Tu change kidogo, tuangalie the book of Jeremiah chapter 33, ni kuonyesha something there ya kwamba hata kama last Thursday tuliongea hiyo the book of Ezekiel na tukaona vile Bwana alitumana kwa wana wa Israeli na akasema enda kwao, hata kama watasikia ama hawatasikia, enenda tu uambie yale Bwana anasema. Na akasema wanaweza rebel but go and tell them. Hivyo ndivyo ile kitabu inasema. Na akasema wewe niliyekutuma, ukikataa kuenda kusema ama kunena yale nimekuambia, mimi nitadai hiyo damu ya watu ambao ni wenye dhambi, nitaidai kwako kwa sababu wewe umekataa kuenda kuambia dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ukienda uambie wakose kusikia, mimi sitakudai, wao umejifungua. Bwana Yesu asifiwe. Na tukajua ya kwamba the time God amekuita, amekuweka mahali kama wewe ukiwa msaada hata kwa wale watu ambao hawajaokoka, ili uwaambie the truth of God, uwaambie ile ukweli wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa na ile uwakilishi wetu sisi kama Wakristo katika dunia, hiyo ndio inafanya Mungu asimalize dunia hii. Wakati utaona church imeondolewa, imechukuliwa, imeenda, rapture imekuja, hii dunia itakuwa nchi nyingine mbaya sana. Ile kitu unaona hata hiyo neema ya kuabudu, neema ya kufa, ni kwa sababu church iko. Na sisi we are the light of the world. Na ndio maana sisi tumetumwa katika dunia na kila kona tutakuwa, ili tuonyeshe watu the light of God. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu alisema kwa sababu wewe ni light, usiakise hiyo light na uiweke chini ya kitanda, iweke juu ing'ae. Hii ni ile kutumwa, wewe umetumwa. Ile light uko nayo mahali popote utaenda, hata mahali pa kazi, hata katika familia, hata mahali katika nchi ama katika hii kona ambaye tumeweka Kariobangi South, tumewekwa tung'ae na tueleze about the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni ushuhuda kwetu, hata kwa wale ambao itakuwa ushuhuda mkubwa sana. Mungu ambaye ametuleta katika eneo, tunahubiria watu injili na tunahubiri hata tukieleza about hata wale wanakunywa pombe, wanaweka mambana nini na kuvuta bangi na kufanya vitu mingi katika eneo hili. Sisi ni light, tunaelezea, tunawaambia wachanane na zile vitu, njooni kwa Mungu. Kwa hivyo ile damu yao sisi hatutadaiwa. Ndio maana tumeweka vyombo na tueleze the people of this area about the kingdom of God, about repentance na kuacha dhambi na kueukia Bwana na kukaa katika njia zake Bwana. Hiyo ndio tumeitwa katika eneo hili tuweze kueleza about the kingdom of God. Na ndio Mungu anasababishanga ili kila mtu asiseme sikusikia hii injili ama sikuelewa ama sikupata mtu ambaye ni wa kujiambia. Sisi tunajinashua katika mateso ambayo itakuja kwa wale ambao hawakusikia. Sisi tumeitwa tueleze the truth. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sasa kila mahali utaenda, hata wakati unafanya biashara, hata katika dada zako na ndugu zako. Unajua sasa mimi sasa ndio nitakuwa naambianga hata ndugu zangu wataulizwa tu kwa sababu wakikataa Mungu watakuwa na jambo la kujibu, kwa sababu wataambiwa si ndugu yenu alikuwa anawaambia, alikuwa anawaeleza, mkakauza vichwa. Unaweza eleza hata mke ama mume akose kusikia, wewe continue tu kueleza. Hiyo siku itafika. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But today nataka tuangalie hata kama kuna hiyo ghadhabu ya Bwana inakuchanga kwa sababu ya dhambi, bado kuna neema Mungu ako nayo kwa ajili ya watu wake. Ndio chapter 33 utaangalia Mungu ana restore ama anafanya restoration kwa taifa la Israeli. Ndio hapo juu imeandikwa excellence of the restoration nation, of restored nation. Bwana Yesu asifiwe.
Hii ni excellence of God, ni ile the excellence, ni kitu ambacho ni Mungu mwenyewe anatenda. Ukiangalia hii chapter 29 verse 11, ile watu wanakoti sana, Mungu alisema niko na mawazo mema kwenu, ni hiyo ya kwamba nitawarestore tena, hata kama mko Babylon, ni mlienda huko 70 years, bado nitarejea kwenu na niweze kuwaweka tena katika taifa lenu. Hiyo ndio tunaona neema ya Bwana na rehema zake, hata kama watu wametenda maovu na bado Mungu anawaambia ninawawasia mema, nitawarestore, nitawarejeza, nirudieni mimi nitawarejeza tena. Hii ndio tunaona huruma ya Bwana kwa watu wake. Chapter 33 anasema, whoever the word of the Lord came to Jeremiah a second time while he was sitting still sat up in the court of the prison, saying, Thou sayest the Lord who made it, the Lord who formed it to establish it, the Lord is his name. Sikiza hapa nieleze hayo mambo mawili, kwa sababu nitakimbia because of time. Number one, utaona hii ni Jeremia, ni nabii wa Mungu ambaye Jeremia amenenewa tena na Mungu akiwa prison. This time Jeremia alipokuwa na ametabiri sana about vile wana wa Israeli wataenda Babylon na wataweza kuingia katika captivity 70 years. Na yule king alikuwa by then Sedekia alimshika na akamweka prison. Na sasa hii inatuonyesha hata kama ako prison, bado neno la Mungu liko na yeye, ananena na anaongea. So amenena yote bila ukisoma the Second Kings chapter 25 kutoka 24 25 utaona vile King Nebuchadnezzar aliingia Israel na akaharibu everything, na akaharibu Jerusalem, akaharibu temple, akaharibu ile miji yao na manyumba, na hata nyumba la wafalme zote zikaharibiwa na zikavunjwa, ikawa hakuna something, hakuna kitu mahali pale. So Jeremia alipotabiri mambo yale na akasema mtaingia 70 years, mtaenda Babylon 70 years, alikamatwa na akawekwa pale prison. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatuambia the time unanena neno la Bwana, kuna watu hawataki kusikia lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Na hii amefungwa, ako pale jela, lakini bado anatabiri. Iwe inaniambia hata kama unapitia mambo mazito, bado Mungu yupo pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna neno la kinabii ambalo liko ndani yako ama limenenwa. Haleluya. Hii ndio inaniambia hata kana kwamba unapitia hali nzito, unaona kana kwamba uko prison, bado Bwana yuko nawe. Haleluya. Unajua unaweza kunifunga, lakini huwezi funga neno la Mungu. Na ndio maana hata mtu kama unaona, hata manabii kama mitume kama John, the time wanaonyeshwa the book of Revelation ama ufunuo mkubwa, alikuwa pale jela, alikuwa amefungwa Patmos katika simo, kwa sababu alichomwa akakataa kukufa, akatupwa jela, lakini bado alionyeshwa unabii mkubwa. So hii ndio inatuambia haijalishi hata Paul zile barua nyingi anaandika bado akiwa jela. So wale watu ambaye walio na Mungu hawezi wakaogopa. Haleluya.
Unajua kuna vitu inaweza kuambia mimi nikinena sana mambo inaweza kuwa mazito ama mabaya. Hapana, neno la Mungu haliwezi likazuiliwa na njela za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ama ile hali ambayo upo ndani, neno la Bwana haliwezi likazuilika katika maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza sema mimi ile hali ninapitia sasa Mungu ni kama simuoni. Endelea kuomba ukiwa njela. Bwana asifiwe. Mungu ndio yuko pale. Si unajua alitumana hata katika na unaweza kuwa njela lakini bado Mungu yuko na wewe. So usiseme ati mimi ni nabii mkubwa sasa ati mambo mazito ya hii dunia iwezi nipata. Inaweza kupata. Ya muhimu ni kujua uko na God. Watu wanaweza kuja hata wakukate kichwa kama vile walikata mtu anaitwa John the Baptist. Na bado alikuwa nabii mkubwa. Na Mungu anasemanga hakuna nabii alikuwa mkubwa kama John the Baptist kwa hii dunia. Hakuna. Ndiye alikuwa nabii mkubwa ambaye alikuwa anakula hata nzige na vitu zingine. Alikaa katika wilderness na anaitwa nabii mkubwa. Huyo ndiye alikuwa the mightiest prophet. Wacha hao wengine wa kujiwekelea. Huyo ndiye the mightiest prophet. Alikuwa mkubwa. Na hata Yesu alisema nabii kwa wale manabii wote ambao walizaliwa hakuna yule alikuwa. Na bado alishikwa na mtu anaitwa Herod. Na mchana wake akasema nahitaji kichwa ya Herod, ya John. Na akapelekewa. So ile kitu inatuambia the time tuna preach katika hiki kizazi tuwe ready. Ndio maana Biblia inasema be ready. Hallelujah. Tunahitaji kuwa ready. Na ukiwa na nabii na unabii wa Bwana hauwezi ukazuiliwa. Kama nisikia sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So usiseme mimi hali niko ni nzito, sitaenda church. Hapana, hakuna kitu ambazo kitatuzuilia kutumikia Bwana. Kama nisikia sema amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So usiseme ati dunia imekuwa nzito, sitahubiri, nitatafuta. Hata kama kuna mambo mazito katika biashara, katika taifa, unabii wa Bwana hauwezi ukazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tutaingizwa wapi, bado unabii wa Bwana utasimama. Haleluya. So nabii wa Mungu Yeremia ananena na anasema ili neno linikujia, na yule anayenena ili neno anaitwa Bwana. Bwana na ataweza kufanya establish. Na anasema hapo jina la huyu amenena anaitwa Lord. Lord katika New Old Testament ni Jehovah. Hallelujah. Inamaanisha Yahweh. Inamaanisha huyu sio tu Bwana anasema tu, bali ni Jehovah. Na jina Jehovah inamaanisha I can be anything, I can be everywhere, I can do everything. Hallelujah. Ninaweza kubadilisha, ninaweza kuanguza Nebukadneza, ninaweza kuanguza wafalme wote. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana jina lake anasema anaitwa Jehova. Hallelujah. Yaani atapigana vita. Hey, Bwana Yesu asifiwe. So anasema huyu ambaye ananena si tu, unajua Mungu alijitokeleza kwa majina mengi. Jina Jehova, na hilo ndio jina aliambia hata Musa wakati unaenda kwa Farao, ili jina langu Jehova alikujulikana. Nilitoka kama Mungu mwenyeshi ama God the creator kwa kina baba zenu, kina Ibrahim na kina wale wengine, lakini jina langu Jehova alikuonekana. Na alipoulizwa wewe ni nani, akasema I am who I am. Ninaweza kuwa chochote, ninaweza kubadilisha kitu chochote. Huyu ambaye anaitwa Farao nitamwanguza na nitamaliza ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye ambaye ananena. Ndiyo Musa anasema, Yeremia anasema yule anayenenea ni Jehova, na ndiye ataweza kufulfill vile ambavyo amesema. Haleluya. Unajua watu tunawaeleza about rapture, watu waachane na dhambi na nini. Yule amenena hiyo vitu ni faithful. Ni mtu faithful. Time of God ikifika, hahitaji kuuliza nabii yeyote, atakuja.
Na itafanyika. Unajua tunaeleza watu about rapture itakuja, dunia itakuwa na shinda, kuna dhiki kuu itatokea. Watu wanaona kana kwamba ni pastor wanatafuta pesa. Yes, kuna wale wanatafuta pesa katika hiyo mambo. Lakini sawa, hiyo kutafuta pesa na kuwa na manabii wa uongo na kuwa na manabii wa ukweli haitasuilia the word of God. So hiyo iwezi katutisha. Hata kuwa na wafalme wabaya na wazuri katika dunia, hiyo iwezi katuzuilia. Iwezi katuzuilia the word of God. Yule amenena, akinena na time of God ikifika atatokelezea. So italisi nani yako, hati nani ambaye anatabiri? Hapana. Wakati itafika, hata sisi ambaye tunahubiri tutaenda tu. Imefika. The word of God, yeye ni faithful, aweza. Na maisha yako wakati inafika, hata nani asuilie, hakuna mtu anaweza kusuilia. So hata wale watu wanahubiri wanasema ati nyota zinaibiangwa, hakuna mtu anaweza iba nyota ya Mungu. Nani anaweza iba nyota ile ambayo Mungu ameweka? Ama kusuilia hiyo nyota inaibiwa, hiyo mimi sitaki hiyo nyota inaibiwa. Itaibiwa aje? Hata ile injili inahubiriwa ati nyota inaweza ibiwa, si ya Mungu hiyo inaibiwa. Ya Mungu huwezi kaibiwa, hiyo si injili hata. Bwana asifiwe. The time of God ikifika kwako ama kwa watoto wako, hakuna wezae kuzuilia. The time of God ilipofika ya kutoa wana wa Israeli katika Misri, Biblia inasemanga alisikia kilio, akakumbuka agano walioagana na baba zao Abraham na kina Isaac na Jacob. Na ilikuwa 430 years, ni mtu alikuwa amekosekana. Ndio kwa sababu shetani naye anaona kuna ukombozi inakuja, ndio aliingia kwa Farao akasema wale vijana wote watasaliwa waanze kuuawa. Musa alikuwa hapo ndio awakomboe. Aliweza kumuua? Haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Nini ilifanyika? Musa aliwekwa katika ile bucket na akawekwa kwenye maji. Nani alimlea? Ni Farao na mama yake yule Moses. Mungu anasababishanga hata kwa adui yule mkombozi alelewa hapo. So hata wakati Farao anasema wauawe, kwa hivyo mkombozi yuko katika nyumba lake. Hiyo ni plan of God. So Mungu anaweza fanya hata adui awe baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. So hakuna ambaye awezaye kuzuilia the blessing of God or prophecy of God. Ikifika, imefika. Hallelujah. Ni kama vile time ya mtoto kuzaliwa, hata ufanye namna gani, atazaliwa tu. Ya tatu, then Biblia inasema call to me, ni Mungu anasema, and I will answer you, niite, and I saw you, anasema call to me and I will answer you, and I show you great and mighty things which you do not know. For thou says the Lord, the God of Israel, concerning the houses of this city and the houses of the kings of Judah, which have been pulled down, to fortify against the strange moons and the sword. Ile kitu naona hapa sasa, Mungu ile neno ananena, anasema number one, anaambia the children of Israel, niite na mimi nitakuitika. Mungu akasema tuite na mimi nitakuitika na nitawafanyia mambo makubwa. Hapa aliwaambia muniite mkiwa huko. Na time hii wana wa Israeli, Biblia inasemanga ukisoma kwenye the book of Daniel chapter 9, wakati Daniel alisoma ile kitabu ya Jeremia akajua ile miaka tumewekewa na Bwana 70 years imeisha, akafast 21 days na akaanza kuomba. Mungu aliwaitika. Na sasa hii unabii ndiye anasema muniite na mimi nitawaitika na nitawafanyia mambo makubwa ambayo hamkuwa mnayatarajia. Unajua hawakuwa wanaona kana kwamba wanaweza kutoka katika captivity. Hallelujah. Unajua Biblia inasema ukisoma Psalms 126 1 anasema wakati tuliambiwa tutatoka katika utumwa, tuliona kana kwamba tunaota ndoto. Haleluya. Unajua anasema tuliona kana kwamba ni ndoto tunaota, hatukuamini, because God ametengeneza mambo makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu Mungu anaweza kufanya uone kama unaota ndoto, kama uelewi ni nini hiyo amefanya. Haujaifanyiwa kitu mpaka ustuke, usangae. Na mimi naomba hiyo ifanyike kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kama hakuna something ambayo ipo itaumbwa kwa ajili yako, tukiita Bwana atafanya kwa ajili yetu, atafanya mambo makubwa ambayo hata hatujawahi jaona. Haleluya. Unajua anasema ni vitu vikubwa ambazo hamjaiziona. Na kuna mahali Bible inasema yule mtu ameitwa na Mungu akiomba, na yule kitu ameomba iko inaumbwa kwa ajili yake, inatengenezwa. Na vitu nyingi ambayo unaonanga tukifanya, mimi hata hii kuhubiri singejua kama ningehubiri. Hata hii mambo ya kuhubiri na kuelekeza the word of God ni vitu mpya Bwana aliumba kwa ajili ya ndani yangu. Ni vitu vikubwa. Unaona ile vitu mnafanya hata katika ministry, katika maisha yenu, hizi ni vitu vikubwa. Wakati unaita Mungu anafanyanga vitu zaidi ya vile ulikuwa unafikiria. Ama hujaiona mambo ambayo inafanyika ni kama watu fulani ndio wanafanyanga hizo vitu, lakini zinakuja kwenu, kwa familia yenu, vitu ambayo haungetarajia kuiona, vitu vikubwa ambaye siko katika dunia. Mungu anasemanga nitasiumba. So anaambia hawa mtatoka na nitaleta kings awaondoe katika utumwa huu. Biblia inasema waliona kama ndoto ambazo wanaota, na waliimba sana na kushangaa kama hii city tutarejea na tujenge. Kuna vitu zinafanyikanga katika maisha ya watu kama hamjaifanyiwa. Mimi ni na moja ni mimi kupreach na kusimama hapa ni miracle kwangu. Hiyo ni miracle. Ni vitu singetarajia. Hata nilikuwa naitwa nihubiri, nawaambia mimi mambo ya kuhubiri sitaki. Mimi nilikuwa najua nitakuwa chairman mzuri sana wa church. Lakini kuniambia ati nikuje katika madhabahu nisome neno nifanye. Sasa zaidi ya yote miracle nyingine ikafanyika, ati naenda shule tena kusoma college nikiwa mzee. Ni miracle. Ni vitu ambazo unaona ni vitu haungetarajia. Na Mungu anaweza fanya something usangae. Kuna ndugu mmoja alikuwa anatuambia yangetarajia kuendesha gari na hata na kuenda nje ya nchi. Ni pastor kwa sababu ya mahali amesaliwa na mahali ametokea. Lakini anasemanga siku yake ya kwanza kuendesha gari aliona kama ndoto. Na hiyo ndio inakuanga. Ni vitu ambayo yani ukiambiwa ati kwenu gari inaweza kuwa pale, ajabu sana. Ama degree, haujaiona kitu kama hiyo. Ati mtoto amesoma kwako, amepata degree, ameajiriwa hata na serikali. Na hakuna mtu unajua. Hizo ni vitu ambazo kwenu haungetarajia itakuwa. Ukiita Bwana atafanya na makubwa kuliko hayo ambayo unaona haiwezi fanyika. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. So hawa waliona kama ndoto, anawaambia niiteni na nitafanya mambo makubwa. Number 1, unaita Mungu, unaomba, unasoma Bible, unakuja fellowship. Unaona hizo vitu unaona kama hasifanyiki. Mungu anaweza fanya zaidi ya vile ulikuwa unatarajia. Na mimi nitaenda nje siku moja, nibebwe na ndege. Huyo ndugu alikuwa anatuambia wakati alikalia ndege hivi, akasikia kinaenda bubububu, alistuka. Akaona kama ndoto, akaona ako karibu na mawingu, alishangaa. Unajua ni vitu ambayo unasikianga kwa watu wengine, inaweza kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi nakuombea Bwana afanye vitu ambazo haukuwa unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Na zile ambayo ulikuwa unaona kana kwamba haziwezi fanyika, na hii inakujanga kwa watu ambao watamuita. Kumuita ni kutembea katika njia zake. Zile vitu unaona kana kwamba haziwezekani, zitawezekana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiita Bwana na utembee naye, ataumba hata vitu katika taifa. Unaona ile vitu tunaona kana kwamba haziwezekani.
Kani katika taifa Bwana atatengeneza. Huyo ndiye Jehova, jina lake ni Jehova, ataunda katika taifa letu. Kama nisikia sema amen. Unajua hizi vitu tunalia all the time, sijui Kenya haiko sawa, sijui corruption, sijui vita. Bwana atatenda, tukimuita atafanya. Hatutakuwa watumwa katika taifa letu. Kama nisikia sema amen. Tukilia na kunyenyekea, tukimuita atatufanyia. Anaangusanga Nebukadneza, anaangusanga kina Herode, anaangusanga kina Farao, watu ambao ni wakubwa wanaonekana kama hawawezi, wanawezwa kwa sababu Jehova anasimama. Kama nisikia sema amen. Ile vitu unaona haziwezekani, ndio maana waliona kama ni ndoto. Hiyo Psalms 126 anasema, when the Lord brought back the captivity of Zion, we were like those who dream. For our mouth was filled with laughter and our tongue with singing. Then they said among the nations, the Lord has done great things for them. Bwana amefanya mambo makubwa kwao. Waliona kama waotaji ndoto because midomo yao, haleluya, imejaa furaha, haleluya, na nyimbo ambazo waliimbia Bwana. Hivyo ndivyo itakuwa katika maisha yako. Utaona kama ndoto wakati Bwana ametenda katika nyumba lako, katika maisha yako, katika taifa letu, katika kanisa la Bwana, tutaona kama ndoto. Kama nisikia sema yeah. Haleluya. Hivyo ndivyo itakuwa katika maisha yetu. Ile vitu unaona kana kwamba haziwezekani, zitawezekana kwako. Kama mimi ni wewe ningesema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani usikubali hali ile uko. Tumainia Mungu. Ya mwisho ambayo namalizia naye, anasema kwa sababu atajenga. Jeremia verse 5 verse 4. Verse 4 ni vile anasema zile vitu zilikuwa, for thou says the Lord, the God of Israel, concerning the houses of the city, of this city and the houses of the kings of Judah, which have been pulled down, to fortify against the siege, moons and the sword. Kwa sababu zilianguka. Second Kings chapter 24 25. Nebukadnezar alishuka na akaanguza na akaweka Sedekia katika jela. Hata Joakim alikuwa amewekwa jela. Bwana Yesu asifiwe. Then anasema verse 5, hizi ndio zilianguka sasa, walishindwa kama wanaweza kujenga seti tena. Na Biblia inasemanga walipokuwa wanaenda kujenga seti walikuwa wanaimba na kushangilia. Anasema beyond, sikiza vile Mungu anasema, I will bring it health and the healing, I will heal them and reveal to them the abundance of peace and truth. Hallelujah. Anasema nitaweza, beyond I will bring health, ile afya. Afya, unajua ni kuna vitu zinakujanga kwako, na the time ambapo wana wa Israeli walianza vitu zile huwa zinakujanga tena ni pestilence, na vitu zinaitwa ile magonjwa, na vitu zinaitwa njaa, na vitu nyingi zinakuja, na vita nyingi. Sawa? Na ukitaka kuona wakati mambo iko na shinda, unaweza angalia magonjwa ishi katika familia. Yaani after shinda after shinda, badala ukifikiria inaisha, ingine inaongezeka. Hiyo ndio Mungu anasemanga, kwa sababu hawa waliingia katika hiyo shinda. Na ukiangalia hiyo, angalia home, kama kuna mtu anaomba magonjwa na njaa na nini, haimalizangu sana na bidii. Ati umekata saa umefanya, inamalizangwa na kuomba sana na kutafuta uso wa Mungu. Bwana asifiwe. Na kutafuta God. Ndiye anasema niite, na anasema hii nitamaliza hii njaa, nitakupea afya njema katika nyumba lako. Hiyo ni Mungu ambaye, na hii ndio neema. Hata kama nilialao ikuje, umerejea, umerudia, niko na mawazo mema, nitaleta afya.
Afya njema katika nyumba lako, katika nyumba lako. Hivyo ndivyo itakuwa kwenu katika jina la Yesu Kristo. Kama nisikia sema amen. Hallelujah. Yaani afya njema atairejesha. Then ile kitu kingine anasema nitaleta the true peace katika nyumba lako, amani ambayo imepita amani ya pesa, amani ya mali, amani ambayo ni Jehova analeta ile peace. Watu wengi huwa tunafikiria peace ya kweli inaletwa na pesa, na ndio unasikianga watu wengi wakisema mimi wakati nitafurahia sana, nitapata joy. Unapata pesa bila kuwa na Mungu, anaweka mwiva hapo, ile joy, the true peace inakosa. Na hii true peace inaitangwa shalom. Shalom inakujanga na wealth, inakuja na peace, unakuja na amani, inakuja na utajiri wa ajabu, utajiri kwa watoto, utajiri kwako, kwa mke wako, na afya njema. Hakuna kugonjeka hapo. Hiyo ndio peace, the true peace inapatianwa na Mungu. Na watu wengi tuna ile peace ya money ni force. Even kuna hata love ile inaletangwa na pesa ni force love. Ni uongo, ni ya muda. Maana ikiisha utaona watu wanafurugana kwa sababu pesa inaishanga. Pesa ile haijapatikana kwa njia ya kweli inaishanga. Na hata sisi ambaye tumeokoka, pesa si kitu ya kukaa nayo. Amen. Hiyo ndio unafaa kukaa ukijua, hata kama leo uko na elfu, na sisi zote hakuna mtu hajaipata pesa hapa. Hata kama ni 100,000 ama 1,000,000, unapatanga 1,000,000 ama 100,000, unaenda kwa akaunti unaona vile akaunti yako imenona na imesoma, kwa muda kidogo unaendelea tu inaisha. Kama ulikuwa na peace na mke wako kwa sababu ya pesa na hizo vitu, ndio utaanza kuona na itaisha tu pesa. Hata wale matajiri kuna wakati unasikianga wanasema tuko broke. Wamefanya biashara, wamenunua vitu vyote lakini hawana cash. Wanaingia kwa deni kwa mabank. Hiyo ninatuambia pesa haikaangi, inaweza isha. Ile kitu haishi ni peace of God. Sisi tumepata pesa, unapatanga pesa mwezi 2 3, lakini mwezi wa 4 unajipata hiyo pesa yote, unauliza ilienda wapi? Nini unabakingi nayo? Ni peace ya kweli na amani ya ajabu, na nyumba lako haitafungwa, unabaki unatembea na unakula vizuri na unalala ukikula mboga. Pesa ingine na Mungu analeta, ndio hiyo peace ya Mungu inaitangwa shalom. Shalom inabeba utajiri, inabeba afya, inabeba amani, inabeba furaha, inabeba joy. Na ndio maana Yesu all the time wakati anatokea watu wanamwambia shalom na amani ya Mungu iwe na. Unaona ile wakati wanafunzi waliambiwa na Mungu, nikimaliza, waliambiwa na Yesu, mkienda katika nyumba mkaribishwe, mtamke amani katika ile nyumba. Ni shalom, ni ya Mungu. Ukinikaribisha kwako nikuje nitamke the peace of God iwe katika nyumba. Peace hii inaletwa hata kwa watoto, kwa pesa, kwa kila kitu. Ndio hiyo shalom, na hiyo ndio Mungu huwa anapeana. Haleluya. Tusimame na miguu yetu. Arika karama, tunarejea kwa Jehova. Utatufanyia mambo makubwa na ajabu hapa katika nyumba zetu. Hata kama kuna dhambi ilitendwa, tukirejea kwako Jehova, we pray the power, we pray the power, we pray the grace. Thank you Jesus. Thank you Lord. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako, nisaidie na unipe nguvu. Bwana, ninakuomba chochote kiliondoka kwangu kikarejee tena vile ulikuwa umenipangia. Wacha Bwana ikarejee kwangu. Mungu wa Israeli, nakuomba hata kama kuna mahali nilikosea, mahali nilikosea, nisamee dhambi na makosa. Kutoka leo Bwana, ninaomba amani ya kweli katika maisha yangu na katika nyumba langu na katika kila mtu ambaye aliye karibu nami. Katika jina la Yesu Kristo tuseme amen.